Kwa majina naitwa Brenda Kangai, msichana wa Mlima Kenya, ukipenda sana mtoto wa Raila Amolo Odinga, msichana wa Azimio na your Women Rep Nairobi County 2027. First of all, Brenda, na respect every woman in this country, whether disabled, whether able. Mimi naheshimu mwanamke yote, hata kama ametoka tribe gani, I don't care, but I have respect for women. But allow me to ask Madam Rachel Ruto. Nimeona unaenda kutafuta preachers wazungu wakuje wa solve economic crisis. At the time when we are buying fuel at 210 shilling. At the time mama mboga analala njaa. At the time mtoto wa mama mboga amekosa help. At the time mtoto wa mama mboga ana school fees. At the time gharama ya maisha imepanda, bei ya sabuni iko juu, bei ya unga iko juu and everything iko juu. So me what I'm asking you, Madam Rachel Ruto, ingekuwa economic issue inasolviwa na pastors ama spiritual way. We have enough pastors in this country. We have Pastor Nganga, we have Reverend Kathy Kiuna, we have Anthony Muheria, we have all archbishops in this country who can gather somewhere, pray in Kimasai, in Kikuyu, in Kalenjin, in Kijaluo, in Kiluhya, in Swahili, in Turkana, in all kind of tribe languages, I mean. Waombe na kabila na lugha yote ya kabila ya kila kabila, kama economic crisis inasolviwa ukweli na mambo ya maombi. Mimi nauliza aje, wakati unazurura dunia ukitafuta mapastors na taxpayers money, hiyo pesa inaleta hao mapasta ama itatumika kuwaleta? Haiwezi toa subsidy ya chakula, haiwezi toa subsidy ya petroli. Surely, surely, are you people really concerned na maisha wa Kenya? Mimi niliona mwanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta, bibi yake His Excellency Mama Margaret, Mama Ngina Kenyatta, alipokuwa katika hiyo ulingo ya First Lady, alijaribu sana kustabilize independence ya Kenya, akasaidia bwanake sana wazungu wasivuruge nchi. Tukaona bibi ya Mwai Kibaki, that is Lucy Kibaki, akakuja akajaribu sana kupigana na health, maternal health, hospitali zikajengwa, Mama Lucy Hospital kwa niaba yake, in legacy of her name. Bibi ya Uhuru Muigai Kenyatta, Margaret, ameleta Beyond Zero, imejaribu kusolve issues za wamama na issues za watu wa mashinani. Wewe kama Rachel Ruto, tutakukumbuka na nini? Tutakukumbuka kwenda kututafutia mapastors? Sometimes I look at you and your husband and I see hakuna mwenye ako Kenya. Mmoja anatafuta pastors, mwingine anapigania haki za Afrika, na ilhali issue zetu kama Wakenya zitasortiwa. Mimi what I'm asking you, if you are true Christian, you claimed that uliomba bwanako akuwa deputy president, miujiza ikatendeka Karen, ati ukaomba hadi maji ikageuka ikatoka kutoka maji ya chumvi to clean water. Why are you not praying kusolve hizo economic crisis saizi? Why are you pretending? Why are you using Kenyans tax in the wrong way? Sisi hatuna haja na maombi, we are praying to our God na Mungu anatusikia. Tunapiganga maombi na tukikosa, otherwise tunaenda kwa pastors wetu na bishop wetu locally because we believe in them. I'm not against Christianity. I am a Christian, I believe in God, but acheni kutumia tax ya Wakenya in the wrong way. Let you do the work of the First Lady to transform lives of the women of this country. Tujenge more hospitals. Tetea wamama, linda mama irudi. Wakienda hospitali wanazaa bure. That is your work. Tetea wamama, subsidy ya chakula ishuke, kwa sababu ile time mtoto analala njaa analilia mama, alilii baba. We want to see economic development. We want to see agendas implemented as Kenyans. Hatutaki story, hatutaki vipindi. You people, you are past vipindi. You cannot do vipindi when you are out of power and do vipindi when you are in State House. It cannot happen. Tell us you're not ready to deliver anything to Kenyans. Mimi kama mtetezi wa wanyonge.
Na ule msichana ambaye anataka kuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi 2027, I'll have to ask questions. Because the work of the first lady, it is to transform life of women. Si kutuendea mapastors Ulaya. And in fact hata wazungu wakikuja kufanya crusade huku, watu wengi hapa wasikiangi hata kitu wenye wanahubiri. Bring our local pastors if the economic issues zinasumbua. Na wacha niwaambie, until you do the right thing, until your husband reshuffles the cabinet and put people who are ready to work for Kenyans, that is the time you can see change. We as Kenyans, we need affordable things, affordable food. That is mafuta ya kupika, sabuni, sukari. Sukari saizi inatoka 450. We mwenyewe hujui hata hujai nunua bei ya nini, hujai simama supermarket uka shop sukari. But we as Kenyans, we are struggling. So do the work that you people, Kenyans, believe that you can do. Acheni story mingi, acheni vipindi. Sijui mara mko kwa ukuta ya Jerusalem, mara mko wapi, mara mko wapi, mko Jericho. Don't do that. We need agendas to be implemented. We are Kenyans and I come with peace. I come with peace, but I need agendas to be presented. Agendas za Wakenya ndio tunataka mwakilishe. We don't need stories. We are tired of stories. We are tired of stories. Promise after promise. Thank you so much, Kenyans.